Yaani hujaachaga tu kudeka. Mimi naye kwa kudeka.
Hata sideki. Ila huku kudangadanga kumenitokea puani mwenzio.
Unataka kuniambia mwaka huu umewezewa ugonjwa gani?
Ni bora hata lingekuwa gonjwa kuliko nilichofanyiwa. Nilikutana na Duli jana ba. Tukala, tukanywa bia mpaka naziangalia hivi. Unajua ukishakula cha mtu kulipa lazima. Akanichukua nikaenda naye ba. Shughuli niliyokutana nayo. Na kumbe jamani, mende makazi yake chungu.
Kuna muda siamini kama umeniacha peke yangu. Nahisi kama upo safarini na utarudi. Nakukumbuka sana. Nakumbuka sana ule ucheshi wako.
Mimi nilikwambia situmii pilipili. Usicheke ukaliona zuri. Nilikwambia kabisa mimi situmii pilipili. Sio unacheka. Ule utani sio utani mzuri. Lakini wewe katika uji ulichokifanya sasa, umeniwekea pilipili tena sio za kawaida. Pilipili mbuzi, pilipili manga, pilipili mangu, pilipili mchina, pilipili. Yaani ikafika kipindi mpaka mimi nikajisikia kero. Sasa mke wangu sisi tunafanya utani lakini mimi si.
Nilikuzoea. Sitachoka kukuombea siku zote za maisha yangu. Pumzike salama mume wangu.
Shikamoo mama.
Marhaba. Za kupendeza.
Ni kawaida yangu.
Hivi wenyewe wasichana sasa ndio mnaona mmependeza, lakini zamani mambo haya wala hamna hivi. Haya, na hivyo vikuku navyo
Mama, si ni urembo tu.
ni urembo. Yaani nyinyi wasichana sasa hivi ndio mnaona ni urembo, lakini huu sio urembo. Waanzilishi waliokuwa wanavaa hivi vikuku walikuwa wana maana yao.
Hiyo jamii yenu hiyo iache nichukulie hivyo hivyo.
Vikuku.
Kwanza mama, mimi ningekuwa hata nina miguu minne ningetinga vikuku miguu yote. Unauliza tena?
Mama yangu sasa hivi hamna watoto jamani, kuna watu wazima.
Hamna kweli.
Haya, kwa heri.
Kweli na wewe.
Mama yangu, najuta kuuliza.
Wewe bwana, uliaga hapa unaenda zako mjini kutafuta maisha. Na kauli yako ulisema mimi naenda zangu mjini kutafuta maisha, sitarudi sasa hivi mpaka mambo yangu yawe sawa. Lakini ghafla na kuona umerudi. Vipi?
Ni kweli mimi nilisema sitorudi, lakini nimerudi kumpa pole Munira kwa haya matatizo aliyokutana nayo. Najua utapata maumivu makali sana kwa kufiwa na mumeo.
Sawa sawa.
Najua utapitia kipindi kigumu sana kwenye moyo wake. Ndio maana nikasema kurudi hapa kumpa pole.
Basi kama umefanya hivi ndio ubinadamu unavyotakiwa, kuja kumpa pole mwenzio pale anapofika na matatizo. Kwa hiyo ninakushukuru sana pale mnapokumbukana kwenye matatizo. Karibu sana.
Mimi nashukuru, lakini mbona mama mdogo simuoni?
Hapa mamako mdogo bwana kitambo tu ameshaachwa. Yaani nimemwacha, nimempa talaka. Kitambo tu.
Mimi bwana niliuliza.
Ameachwa. Nimemwacha.
Basi sawa, mimi naenda kupumzika ndani.
Kitambo. Haya bwana.
Mimi siwezi kwenda.
Wewe sikiliza. Hizo mitikasi ambazo unakuja kuniletea mimi hapa, unakuwa unazingua.
Usiniletee nuksi getoni kwangu. Nadhani umenielewa vizuri. Wewe cha kufanya kutoke. Tusalibiane siku.
Hivyo hivyo lianza. Ulijua nani atakuja kulimaliza?
Wewe vipi? Sitaki sasa.
Utaki kivipi? Yaani umenichezea, umeshanilainisha, yaani hapa nilipo sasa mpaka sijielewi. Afu niache tu, nivae nguo zangu nitoke. We baba.
Mimi sitaki sasa. Sitaki.
Utaki kwani?
Sikiza nikwambie. Isha kuwa serious. Mimi sio mkandarasi tafadhali. Habari hizo hapo unazoniletea mimi, yani tofauti sitaki kabisa, yani sitaki. Mimi bwana usinipe dhambi bwana. Sawa? Sitaki.
Wewe, unasemaje? Unasemaje? Hivi kwa akili zako kabisa sitaki, unaongea kabisa mwanamume mzima. Yaani umenichezea, umenishikashika. Afu niondoke tu kirahisi rahisi. Kakwambia na wewe. Yaani usitake ukanichanganya pale nilipo.
Isha sikia. Wewe una akili timamu na unaelewa. Unaelewa kabisa, ukiambiwa Kiswahili kinaeleweka. Mimi sio mkandarasi. Mimi sio mkandarasi. Sawa?
Asa kama ukijua hivyo, si tungeanzana toka kule. Tunafika hapa tunaweza kusema sema mambo yako hayo.
Ah, sasa uliniambia mimi najua kama wewe ndio mchezo wako.
Nikwambia nini usiulize, si ulize, ulize kabisa. Wewe baba usitaki kunivuruga akili. Asa wewe sasa kaa hivyo, mimi ndo nafanya na maliza mwenyewe.
Ah, Isha.
Yaani isha nini? Kaa hivyo hivyo. Niachie baba.
Wewe sikiliza.
Niachie.
Samahani mimi. Samahani sana. Najua nitakuwa nimekupoteza muda wako. Lakini naomba unisikilize hata unipe saa hizi masaa mawili tu mwenyewe.
Nyola, samahani, sina muda wa kuongea na wewe.
Lakini huko unapokwenda sipo. Wewe ulikuwa unaelekea huko. Yaani muda wote kufanya subira, lakini mtoto bado tu kufanya ubishi. Mungu, jaribu basi angalau kufungua mlango tu. Huyu mtoto kupata kunisikiliza mimi. Moyoni naumia.
Halo. Ah, umeshuka kwa Makibonge? Sasa sikia. Huo upande ulioshuka njoo mbele magari yanapoelekea utakuta bajaji. Ukipanda kwenye bajaji mwambie akushushe kwa Mpalange. Aha. Ukishashuka kwa Mpalange chukua bodaboda mwambie akulete mtaa wa Sunna. Okay, poa.
Basi shoga yangu. Kujifanya kote kule ubonge wake yule hana nguvu yoyote shoga yangu. Asikae akakutisha mama akakunyima amani. Ukaogopa kumsaga kumchamba kwa sababu ukaona sijui atakupiga sio atakufanyaje. Alikuwa kubadilisha yule. Kwa kubadilisha.
Ndio maana nasikia kapigia simu.
Sasa kumbe hapa kila siku zinaitwa ngoma mbili. Nyeupe, mweusi, mweupe, mfupi, mrefu, yani
Na hili janga haogopi.
aogope nini?
Hata kama kudanga na danga, lakini si kwa hali hii. Aka baba.
Sio kwa kambale.
Aka.
Ana mchezo mchafu. Hey! Kwa Mpalange Sunna.
Kwanza kusema shukrani kwa kuja hapa, moyo wangu bado unakuhitaji. Moyo wangu bado unasema ukweli kwako. Moyo huu muda mwingine kupata maumivu. Bado nahitaji kuwa na wewe. Bado nahitaji kuwa mke wangu.
Samahani Nyola. Kwa sasa nikisema nimkaribishe mwanaume yoyote maishani mwangu nitakuwa muongo. Maana bado namkumbuka sana marehemu mume wangu.
Jua yote haya, lakini hakuna jambo lililoko halina mwisho. Najua maumivu mangapi ambayo wewe unayapata kwa sasa, lakini mimi huyu nataka nikufanye wewe huwa na furaha. Nilikuwa usiku mchana nikiona nikiweweseka kwa ajili yako, nilikuwa nikiomba upate kuachika, lakini Mungu huyu huyu kufanya wepesi wake. Nakupenda sana Mungu, naomba kuwa mke wangu, bado nahitaji kuwa na wewe. Moyo husema ukweli, hata macho yangu haya huwa huzungumza ukweli mtupu. Nakupenda, nahitaji huwa mke wangu.
Hivi kwa nini hujiamini? Hivi unataka nikwambie nini ili ujue kwamba mimi Chubo nakupenda? Na siku zote mapenzi si maneno. Hebu nipe nafasi nikudhihirishie kwa vitendo. Nakupenda sana Zuu, na nakuahidi kama utanikubalia basi wewe kwangu utacheza peke yako.
Jamani, wanaume nyinyi ni waongo sana. Shuba, wewe na jamaa zako wasiojua mtani nani? Au wataka kunifanya mimi kwa fiesta?
Mimi siko hivyo. Kumbuka kwamba wale mimi ni machali zangu tu. Ni marafiki zangu ambao tunashirikiana katika kutafuta pesa. Lakini sishirikiane naye katika michezo hiyo. Sijui umenielewa.
Eti eh? Lakini halmashauri ya kichwa changu haiko tayari kukuelewa.
Natamani ningekufahamu mapema. Umenifanya niwe na furaha siku zote. Nakupenda sana.
Yaani unavyoongea hivi unanifanya nione aibu. Yaani mtoto umependeza. Yaani kama Mungu niseme nimekupendelea, yaani umebuka uzuri tu.
Na kuahidi siku zote nitakufanya uwe na furaha na nitakupa kila kitu.
Na mimi nakuahidi tu, sitokuruhusu machozi yatoke machoni mwako. Yaani lazima nikupose.
Kweli.
Haki ya Mungu lazima nikuweke ndani. Yaani nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli. Yaani naona kama ni ndoto.
Jamani.
Yaani kuwa na wewe naona kama ndoto.
Rangi chokoleti, binti wa Kiafrika, hakika umeumbika. Naona tena cha kike na cha kiume. Naitwa Duli almaarufu Kambale, ni mfugaji mzuri sana wa vikuku. Naomba nikabidhi na hivi nikutunzie.
Nimekubali wito wako kwa sababu unajiheshimu. Kumbe ni muonekano tu. Sasa nikwambie, nenda kaambie nao wapuuzi wenzako. Sio kila anayevaa kikuku Ana maana hiyo mnaofikiria. Huu ni urembo tu.
Ah, Malkia, hata mimi sikumaanisha hivyo. Nina maana nzuri tu.
Umeniboa.
Samahani kwa hilo. Ila na imani nzuri. Malkia.
Unajua muda mrefu tu baba ulikuwa ukinisihi.
Ndio.
Ndio ulikuwa ukinilazimisha mimi kunihomba, yani kwamba nihoe. Sasa mimi nimekaa nikasukuti, nikasema kwa nini mimi sifanye hivyo? Mimi nataka kuoa.
Unataka kuoa. Kwa hilo umefanya jambo la uungwana, jambo zuri sana. Ndio jambo linalotakiwa la mtoto wa mtu katika malezi bora ya Kiislamu na kukumbuka fadhila ya mzazi na kutimiza ahadi za dini zinavyotaka. Unafanya vizuri sana.
Na huyo mwanamke mwenyewe niliyomuona, wewe unanijua vizuri tu. Na nakaa katika hiki kijiji. Yaani mimi nataka unipelekee posa kwa kina Munira.
Kwa Munira.
Yaani ni mwanamke nampenda. Sasa mbona unageuka huku?
Kama ndio barua nataka ipelekwe kwa huyo Munira, mimi sipeleki.
Sasa hapo tatizo ni nini hapo?
Nasema hivi, matatizo yote ya kumwacha mke wangu huyo marehemu mumewe ndo aliokuwa amesababisha hayo. Huko mimi sipeleki barua, tafuta mtu mwingine yote.
Kama matatizo liko na mume.
Nasema ukitaka kurudia jambo hilo, ukitaka kuniuzi mimi, rudia tu, sipeleki.
Sasa mbona unaondoka tena? Yaani mtu kufanya kung'aka. Yaani mimi kutaka kuoa yeye anang'aa.
Aya mwanangu Zaki. Nimewavutia washikaji wote waya. Hakuna anayepatikana. Sasa sijui tunafanyaje.
Sikia. Sisi tuna vyura hapa. Afu wao wana ghetto. Sisi kama vipi tuanzishe show? Wakitukutia kati fresh tunawaachia na wenyewe wanapita.
Da. Unajua Chiunda mwenye ghetto pia hayupo.
Lakini akijaribika kitu. Sisi kama kawaida tukaze na mikazo yetu tunaendelea. Chunda safi. Akitukuta tutamwachia watu watalala nao. Lakini naye pia akichelewa, tunachukua funguo. Tunaonyesha tulipoikuta, tunaloki, tunacheza. Show. Ulimbo.
Ulimbo. Shanasa hivyo. Oya sasa sikia. Wewe anza na bonge, mimi naanza na chembamba chembamba hichi.
Kwa umeona Wazaki na Kibonge tunaendana.
Tunaendana. Alafu tukimaliza hapo mimi ndo namalizia kwa Chibonge.
Au sio? Show basi mapema.
Na bado kila tukitaka shughuli ndio inaendelea. Wewe unajifanya umejike kumtangazia mimi malaya. Malaya amekuta mara babako mzazi. Nyoo mbwa. Kasoro mkia una.
Unajua washikaji mnazingua, unajua. Yaani mnazingua kinoma noma.
Vipi?
Mimi nilishawaambia kwamba sitaki mtu apite uani kwenye geto langu. Cha kushangaza jana usiku nafungua chumba. Chumba chote kinanuka kama choo. Alafu kilichoniuma zaidi, mashuka yangu mmeacha mizigo ya maana tu. Yaani leo imeniuma kishenzi yani. Na kama jana ningewapata, maana nilivyokuwa nawatafuta ningewapata jana, tungeongea mengine washikaji. Yaani remind kishenzi yani.
Unajua nini Chiu? Sikia mwanangu nikuchane. Mimi jana nilitoka mapema sana na chula yangu. Mapema mno. Nikamwacha mchizi Kambale. Na moyo unamjua mshikaji wetu michezo yake mwanangu. Kasharibu sasa. Sema nini? Wewe usiwaze. Cool down. Mimi nitamchimbukia. Nitamchimbukia, najua pa kumpata wapi. Nitamchana. Atanunua mashuka mapya na ya fresh juu mwanangu. Wewe usiwaze. Unasikia Chiu?
Nazingua kishenzi yani. Mwambie mshikaji bwana. Umemind kishenzi ni swala. Acha mimi niondoke.
Chiu. Chiu. Ize mwanangu.
Poa, acha niondoke.
Kambale bwana. Ona sasa.
Sio huko.
Kwani wewe ulisema kifundo kipi cha nguo?
Kwa chini kidogo.
Yaani na wewe unazidi kudeka. Yaani unadeka kama mtoto.
Unaniumiza.
Pole basi, acha kudeka.
Taratibu.
Usijali.
Wewe ni hodari. Tena fundi wa mafundi. Ilibakia kidogo tu niombe po. Mama, punguza spidi. Utaniua. Unakuwa kafe ni mbovu.
Oi Duli. Mimi nena nibidi wa kwanza kuomba po. Maana ongezi dakika 5 tu ningekata moto. Sijakutana na kibabe kama toka nizaliwe. Yaani ni mambo maji.
Ulimbo. Oi. Ngoja nikamsikilize.
Sasa mwanangu umefanya nini?
Oya, kitu ndani.
Cha mchana mchana mzee.
Haya sasa, nipange.
Oh, sasa sikia, mambo asiwe mengi. Nipe kulabu basi na mimi chachue.
Show zake kubwa hizi. Sio pigo zako.
Kandarasi au vipi?
Haya, niambie mwanangu.
Oya. Chiu mwanangu. Kanichimbukia geto. Sio poa na foka kinoma mwanangu. Situation iliyotokea juzi. Hajapenda hata kidogo mwanangu.
Sawa.
Sikiliza. Tufanye mazingira mango tununulie mambo yake mwanangu. Kushuka nini hata na ya fresh mwanangu.
Poa, sio mbaya. Si unajua ajali kazini.
Au sio?
Mtu mwenyewe hajazoea yule.
Poa sasa. Uendelea mwanangu na shughuli zako za kimsingi.
Poa bwana.
Mimi ngoja niingie zangu maskani.
Fresh.
Sitakuja?
Lazima nitokee. Siku na cha jioni. Sasa mara tatu.
Ulimbo.
Vimenasa.
Poa mwanangu.
Poa poa. Fresh.
Ni bro wako. Mama yako na baba yangu unajua. Sikia, mbona kodi ngeni vipi? Alafu elizi hapo umekatisa kwa wachiziboti inakuwa vipi?
Mimi mgeni hapa bro.
Mgeni una kamba mguuni wewe kuku. Naomba kitabu.
Tabu. Mimi sisomi.
Chomoa buku chap kisera au mpaka tukupokoe.
Amna bro, natoa.
Mimi sio bro wako. Ni bro wako unanijua mama yako na mimi kama ndugu.
Boy. Sikia call. Kwa dakika hizi 5. Nisikuone zieli hata siku moja. Kuanzia leo. Dakika 5 nimesemaje? Uchekeche. Nikikuona ile hizi hapa hizi, naishi na wewe. Sheria.
Sawa.
Sijasema sawa. Nimesema sheria.
Sheria.
Ula ula msamba mbele ya miaka mingi kuja filimbo wewe. Sikukute.
Sikia Duli, mi Misa nimeazima simu. Tutaonana kesho mume wangu.
Kachuzeni.
Shega. Pambe zangu. Yule kaka mimi kanivutia.
Si umfuate tu ukamwambie. Ya nini kukondesha moyo wako?
Ama kweli ukisema wa nini wenzao wasema nitakipata lini? Hakuna shughuli pale. Kazaliwa ufukweni, yake maji.
Wewe Isha ulijuaje hayo?
Unaniuliza Shamini nimejuaje malkia kwa Mpalange? Mimi sihadisiwi, nathibitisha. Shafika naye kwenye uwanja fundi seremala. Hakuna chochote kilichotokea. Anataka twende Kibonde maji. Nikamwambia tupite barabara ya vumbi. Pambe zangu aligoma. Akaanza kulia huku na kuniomba msamaha.
Hey! Kwa Mpalange Sunna.
Ndio kwetu na mimi ndo malikia wao.
Kaka mtu mwenyewe ndio huyu huyu. Huyu hapa.
Vipi brother, tunaenda?
Unaenda wapi? Wewe unamjua huyo?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu? Una mazingira yake gani?
Sina mazingira yote.
Unasemaje? Nakudai chenchi yangu, naomba utoe hela yangu kaka. Dili naye leo atoe hela yangu.
Chenchi wewe, sikiliza. Oh brother.
Tena usinyoshe kidole.
Huyu anadai chenchi yoyote.
Ndio huyo huyo hajabadilika.
Huyu tumelala shilingi 3000. Alafu mwisho wa safari anange shilingi 2000. Sasa hivi anadai chenchi. Hivi brother, yani wewe fikiria yani kwenye akili yako, yani akili yako unaweza
Usimtoe kaka yangu hana akili wewe, chizi nini wewe?
uelewane naye shilingi kadhaa.
Wewe unasemaje mshamba? Unasemaje Kinega? Unasemaje? Umeongea nini hapo?
Ah, mimi anadai chenchi yoyote brother.
Akudai chenji yote ukaona mwana uchizi huyu ana akili.
Hapana.
Ushakufanya tukio ambalo watu ushakusikia wauni wanateka watu raia.
Nasikia
Ngoma imeletea manguluwanja afu umeletea pigo za ajabu. Umemchukulia udemu, umemchukulia uchiki, si ndio?
hamna brother.
So hamna, sina kuuliza umemchukulia udemu, umemchukulia baridi au sio? Niangalie kwanza usoni, unaongea na mimi unaniangalia usoni.
Na ila mimi anadai chenchi yoyote.
Akudai chenji kivipi? Ulimpeleka wapi?
Alikuwa anaenda nani?
Naongea na wewe, ongea vizuri. Ulimpeleka wapi?
Alikuwa anaenda nani?
Alikuwa anaenda wapi? Simama juu kwanza, simama. Unaongea na mimi hapo umekaa. Wewe unaongea na mimi umekaa. Wewe unanijua mimi vizuri. Unaongea na mimi umekaa. Angalia hii sura, niangalie hapa usoni, angalia hapa. Oya, hii sura ya baba minuno 5000 cheko la buku. Nyi wa shamba tuchekagi na nyinyi wa shamba. Kishanta mpe lake chapo.
Ah, mimi anadai chenchi yoyote brother.
Nasemaje? Una mazingira yote?
Mbona hata madharau unanitoa mimi akili? Mbona unanitoa akili? Sogea, sogea. Mbona unanitoa mimi akili? Unanitoa mimi akili? Unanitoa mimi akili? Tulia. Wewe mimi ninapokuwa naongea unanyamaza, unakaa kimya. Kishanta. Mimi naongea na unaongea. Mimi naongea afu na unaongea. Eh? Unachukulia baridi. Sikiliza mboi. Mpe lake.
Toa hela hizo.
Mimi anadai chenchi.
Mpe lake, unakwambia mpe lake, unampa lake. Simama juu, simama. Simama.
Mimi anadai chenchi brother.
Wewe. Wewe.
Toa hela.
Wewe mimi siongei sana. Simama. Nyosha mikono juu. Wewe nitakupa salalo, ushe kupigwa bao wewe. Nikikupiga mimi nakuua. Kishanta, tulia hivyo hivyo. Unafokolewa kusafi na shege. Wewe unamchukulia kwa sababu huyu chiki, mtoto wa kike uongo. Boda boda ndo nakupigia inakupeleka lesi. Mchawi hesabu, si ndio? Oya wewe, sisi tunaishi na nyinyi mnapotaka. Kishanta.
Hapo safi tu hapo shega. Kolo nini unachukulia poa?
Hela unatoa.
Maisha yenyewe mimi naongea, mimi nikiwa naongea usiniangalie. Usiniangalie kishanta. Wewe si nakufokoa hapo unachukulia baridi shika. Kamata ugaegae unapoonyesha ugaegae nyota wadogo. Shika. Shika. Geuka. Geuka. Geuka hivi, geuka huko, geuka huko. Nakwambia geuka na geuka. Kishanta. Sasa nakufokoa kishanta. Tulia. Wewe mimi naitwa nani ngoma nako bendera chuma mlingoti chuma kaa chini. Kaa chini. Simama. Simama juu. Kaa chini. Simama juu, simama. Simama. Nakwambia simama. Unasimama. Simama juu, simama. Wewe chekeche. Potea, toka. Ondoka.
Na wapi na boya nzio mbwa wewe.
Kishanta wewe. Hapo sio nzio tufagili mtu wote. Chekecha hivi.
Na siku nyingine tunatoboa pikipiki.
Shamba wewe. Kaa mbali hizi elia mbovu hizi.
Mtoto mzuri, sura ya mama, umejaliwa kichizi yani na mtoto. Alafu nikitazama naona kimzigo fulani hivi cha uchokozi nini. Kuna watu wanafaidi kudadadeki.
Kuwa nayo faidi.
Yaani mimi ndo nikue.
Wewe.
Hizo saa za labu hizo. Anyways, sikia. Mimi ninachotaka nijitupie hapo kwako. Alafu nataka uone kama ni mtoto au vipi. Unasemaje?
Yaani mimi nitoke na kindogeti kama wewe ambaye ndo kwanza unajifunza mapenzi. Wimbo wako A mpaka U, ukiambiwa alfabeti hapo zaidi kurudi nyuma huwezi.
Kumbe ndo michezo yenu eh. Wote mpo sare sare. Sawa. Nimekuelewa.
Kacheze na watoto wenzio.
Fresh. Imepenya.
Yaani nikikutazama wewe sipate jibu kabisa. Yaani jinsi ulivyo wewe na mambo ambayo unafanya mimi ni tofauti. Mwenyewe katika wanawake
Mbona sikuelewi? Kwani nimekukosea nini?
mimi katika maisha yangu nishazoea kupenda langu. Leo hii wewe unanipitisha mimi lango store, wakati hapo hapo unajua kazi ya lango store ni rahisi. Kwa nini lakini? Kwa nini kunifanya mimi kunifanyia mazaka kama hii? Yaani mara kwanza nilijua wewe ni mwanamke mwenye busara zake. Yaani nilijua wewe ni mwanamke mwenye kujiheshimu. Kumbe kitu. Yaani wewe na shetani hamuna tofauti. Kwa hiki kitendo wewe ulichofanya, mimi tena basi. Hata kuoa kwenyewe mimi ni mwanaume. Mimi siwezi kukuoa wewe. Hapo nguo zako kuondoka.
Naomba unisamehe. Nisamehe. Mimi mwenyewe sijapenda kufanya hivyo. Nimejikuta tu nafanya. Nisamehe.
Mimi siwezi
Sije?
Mzima.
Mzima shemeji yangu, sijui wewe. Maana sasa hivi umetususa. Au ndio shapata kichwa kingine shogangu kutelekeza.
Hamna bwana, yao shida. Vipi lakini huonekani, nani kakufungia?
Nani atakayenifungia mimi na hivi nilivyopauka? Mimi kwanza naomba maana nina njaa.
Siko poa mara hivi si. Ila jioni tena nikata.
Haya poa, nitamwambia Malkia basi.
Inshallah, njoo peke yako.
Mwanzo mimi naogopa kupigwa.
Atajuaje?
Haya, utakuwa mida saa ngapi kwa mageto?
Mishale ya saa 4 usiku.
Saa 4 Duli.
Unaogopa nini? Hata kududu atadua.
Duli una hatari wewe.
Kawaida tu. Nataka ni poa basi.
Baba, mimi naomba tukasitishe. Yaani kama kuoa mimi basi.
Unasemaje?
Mimi siwezi tena kuoa.
Kwa vipi huwezi kuoa wakati wewe ndio ulikuja kuniambia kwamba nilipeleke taarifa kule na nishawaandaa wale wenzangu. Kesho kutwa nilikuwa nataka nipeleke wewe. Leo wewe mlengwa unasema ishakuwa basi. Haya, wale wazee mimi nitaenda kuwaambia.
Mimi yule mwanamke nilikuwa nikikutana naye, nilishazoea kupita lango wa mbele. Leo hii yeye anadiriki mimi kunifungulia lango wa store.
Unasema?
Yule mwanamke mimi alikuwa akinifungulia lango wa store, wakati anajua kazi ya lango wa store yake ni nini.
Astaghfirullah. Kama sababu ni hizo basi mimi naenda kusitisha.
Wewe nenda kawaambie kama masuala ya pesa acha,
Naenda kusitisha hizo taarifa. Haya.
mimi siwezi.
Naenda kusitisha.
Ila mimi nitatoka tu mara moja nitaenda hapo.
Nilichosimuliwa na nilichokithibitisha ni zaidi ya nilichosimuliwa. Nimezunguka mikoa mingi sana, ila sijawahi kufika Kilimanjaro. Hongera Duli kwa kunipandisha mlima huu.
Hongera kwako pia. Umejitahidi. Tumeanza safari pamoja na tumemaliza pamoja. Wengi huwa wanaishia njiani, hasa wenye mwili kama wewe.
Mmekalili kuwa kila mwanamke mnene ni mvivu, lakini si kweli. Niseme tu asante Duli kwa kunifurahisha. Raha niliyoipata leo sijawahi kuipata toka nizaliwe.
Usijali Shingela. Nimezaliwa kwa ajili ya kufurahisha.
Kumbe ndio maana Malkia hakuachi. Tuwekeane zamu tu.
Shikamoo baba.
Unamwamkia nani shikamoo hizo? Eti shikamoo baba. Wewe una heshima sana. Unaleta mambo machafu kabisa katika mtaa wetu. Yaani katika kijana ambao umetoka mambo kishetani kibirisi wewe. Unaenda mpaka unamharibu mwanangu. Wewe mambo ya kishetani haya. Umemfanya yule kijana ulioishi naye mara ya kwanza mume yule amekufa. Sasa hivi unataka kuniletea msiba nyumbani kwangu eh? Pumbavu mkubwa wewe, shetani wewe. Yaani sitaki hata kukusikia wewe. Sitaki hata kukuona. Unaleta ile heshima shikamo shikamo. Wewe unajua shikamo maana yake nini?
Astaghfirullah.
Mtu unataka uoga, astaghfirullah astaghfirullah, unajua maana yake? Wakati jambo unalifanya wewe, astaghfirullah unaijua wewe? Eh, wewe unafanya mambo ya kishetani.
Haya mambo unayofanya sio ya dini kabisa. Ni mambo gani ambayo unaendeleza? Nani kakufundisha mambo haya wewe? Haya mambo machafu nani kakufundisha? Pumbavu mkubwa, unataka kuteketeza umma wa watu wewe. Unalia bado kuna siku ya hukumu ndio utakuja kulia zaidi. Pumbavu, pita zako na uende zako huko. Unampa heshima hizo nani?
Kwani umeamua kunifanyia hivi? Ni kosa gani ambayo mimi nimekufanyia mpaka ukaamua kunifanyia kitendo cha kikatili namna hii? Hivi unajua ni maumivu gani nayasikia?
Haya ni maumivu ya kawaida tu. Taratibu utazoea.
Ndugu wangu. Yaani nimetoka nyumbani na eka eka huko mtandao sikuelewi. Yaani unanungunika ndugu wangu. Niambie kimekusibu kipi?
Hata sielewi mami. Mara kiuno, mara tumbo. Yaani taa fulani tu.
Yaani hujaachaga tu kudeka. Mimi naye kwa kudeka.
Hata sideki. Ila huku kudangadanga kumenitokea puani mwenzio.
Unataka kuniambia mwaka huu umewezewa ugonjwa gani?
Ni bora hata lingekuwa gonjwa kuliko nilichofanyiwa. Nilikutana na Duli jana baa. Tukala, tukanywa bia mpaka naziangalia hivi. Unajua ukishakula cha mtu kulipa lazima. Akanichukua nikaenda naye kwake. Shughuli niliyokutana nayo. Na kumbe jamani mende akazi yake chooni.
Usitaki kuniambia kinachokifikiria kimwili mwangu ndio kilichotokea. Huyo Duli yeye nani? Nani yeye huyo Duli labda kwa mfano mpaka akakutingisha hivyo? Ukakaa ukapoa mtoto wa kike nani labda kwa mfano? Udugu wangu nadhani unanijua. Yaani sipozi kitu. Unanijua vizuri eh? Yaani kama friji udugu wangu pesa imekufa. Udugu wangu siachi lipita. Yaani akufanya wewe mtoto wa kike uka nyumbani namna hiyo upoze shuti simazi mtoto wa kike mpaka ukia kwenye simu unashindwa. Au udugu wangu siliachi. Na kwa nini nakuwa kama hivyo? Yaani naomba unipe namba yake na nitamuonyesha kama na mimi mtoto wa mjini. Yeye anajikuta wa shule wa kusoma, tutamuonyesha sasa maticha wenzio wanavyomfanyia. Naomba unipe namba zake.
Malkia, mbona upo hapa?
Nimekuja kwenye utaalamu. Nimefuata raza yangu. Ah, kuna tatizo?
Malkia yuko ndani. Amekuja ghafla. Hajanipigia simu. Namba lazima hiyo. Najua halali. Akiondoka nitakupigia.
Duli, tunatuona kwenye simu. Sikia, usimkawize. Mimi nishajiandaa kuenjoy.
Usijali. Sifanyi chochote. Wewe fanya fast uondoke.
Sawa.
Umri ulionao na mambo unayoyafanya ni tofauti kabisa. Chiunda, ulikuwa ni kijana mstaarabu sana hapa mtaani. Mtaa wote wa Suna tulikuwa tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuamini. Tunataka baadaye tukupe uongozi. Leo imekuwaje? Umekuwa unatajwa kwenye midomo ya watu wewe na rafiki yako kwa mambo ya ajabu kabisa. Hamuogopi hata Mungu.
Uko sahihi mama, na unachokiongea ni cha ukweli kabisa. Lakini mama, kumbuka kwamba mimi wale ni marafiki zangu. Wanapofanya mambo yao mabaya na ya kijinga na ya kishenzi, basi mimi pia nashirikishwa.
Hivi kama ni marafiki zako, unashindwa kuongea nao badili mwenendo wao ukiwa wewe kama kaka?
Nashukuru mama, ushauri mzuri sana umenipa. Na mimi nikuhakikishie tu kwamba nitajaribu kuongea nao na nina imani watabadilika.
Sijakuitia hilo. Nililokuitia hapa, Majirani zangu wamekuja kunishtakia kwamba wapangaji wangu wanaharibu jina la mtaa. Sasa hivi mtu hawezi kusema kama anakaa kwa Mpalange Sunna. Jina la mtaa limekuwa kama ni nembo yao ya uhuni wao wanaofanya huko. Nafika wazi wewe ndio uliowaleta wale wapangaji. Sasa nakutuma kawaambia wale wapangaji wasitishe mara moja upumbavu wao. Nyumba yangu sio danguro. Umenisikia? Na la sivyo watashindwa, nitawaondoa. Na hasa yule kijana anaoitwa Kambale, yule mimi sitaki hata kumuona ndani ya macho yangu. Kijana mshenzi sana yule.
Sawa mama, mimi nimekusikia na nikuhakikishie tu kwamba ujumbe umefika, nitaenda kuwaambia.
Nimemaliza, naomba maneno yangu yakafanyiwe kazi.
Sawa, nakuelewa.
Sitaki mchezo kabisa na nyumba yangu.
Naitwa Duli. Wananiita Kambale.
Upi labda ukambale gani? Okay. Sijakuja kwa mengi hapa. Umemfanyia nini rafiki yangu? Rafiki yangu Misa.
Ah, kumbe Misa.
Nisikilize. Sijakuja hapa kuangalia jinsi unavyochezesha mwili wako na kujifanya wewe mtoto wa kiume, sawa? Nilichokifuata hapa ni hela kwenda kumtibia rafiki yangu. Naomba hela nikamtibia rafiki yangu.
Mimi na Misa tulishamalizana. Na hakuna ile inatolewa kirahisi hivyo. Kama unataka hela, piga show.
Kwa show gani ulizokuwa nazo wewe? Kwa show gani ulizokuwa nazo kenge kama wewe unajikaza eti kwa show ulizokuwa nazo? Mjaluta mpalamia ukuta mwana Isaya usokuwa na haya wewe msoko mwiko. Yaani wewe kwa show gani? Yaani nakwambia nitakuonyesha kama na mimi mtoto wa mjini. Hela utaitoa. Yaani nakwambia hivi hela utaitoa na rafiki yangu nitamtibia.
Okay, poa. Fanya basi nitoe. Ila siaibiwi. Usiponionyesha, nitakuonyesha.
Washikaji, unajua sisi tumeshakuwa watu wazima sasa. Na mtu mzima siku zote ni lazima ajue kwamba wapi anapotoka na wapi anapokwenda. Imefikia stage sasa tunatakiwa tubadilike. Ikiwezekana tutafute hata wake tuoe.
Chunda.
Chiu kwa serious bwana.
Chunda mwanangu unazingua. Sasa ukiangalia kuna wakuoa huko. Wakuoa yuko wapi?
Yaani kitu ambacho mimi sasa najiuliza. Yaani sisi tuoe, afu achiwe tunamwachia nani sasa Chiu? Kwa serious bwana.
Hivi mnajua tunazungumziwaje huko nje? Sisi tunaonekana ni vijana wahuni. Tunaonekana tuna tabia mbaya. Na mbaya zaidi, Imefikia stage kwamba sisi mpaka serikali za mitaa tunashtakiwa. Malalamiko yetu yamepelekwa serikali za mitaa. Hivi mnaona jambo zuri? Tunaonekana sisi tunauharibu mtaa kwa Mpalange Sunna.
Nani kapeleka taarifa sasa?
Kwani unafikiri watu hawatuoni?
Mambo yetu tunafanya kimya kimya.
Kambale, hakuna kitu ambacho hakijulikani. Wewe utajiona unafanya kimya, lakini kila kitu watu wanakijua. Ila mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwangu mimi nina idea. Na hii ni idea yangu mwenyewe. Na pia ninyi rafiki zangu ni lazima niwashauri. Tuachane na hizi habari. Tuachane na hizi habari kabisa. Mimi mwenzenu nimeshajitoa. Mimi nataka nioe hapa nilipo. Na ndio maamuzi niliyofikia, nataka nioe.
Unamuona nani?
Naona mnaona ajabu sana kuambia mimi nataka nioe.
Oh, atupaki unamuona nani wewe?
Namfuatilia mtoto Zuu. Akikubali, mimi nachukua jiko naweka ndani.
Kwanza Zuu huyu jirani yangu au kuna Zuu mwingine?
Kuna Zuu ngapi? Zuu wewe unamjua wewe.
Bwana we.
Kama mnaona masiara, mtakuja kuona. Tatizo ni mtoto tu mwenyewe bado hajakaa sawa. Akikubali.
Au unataka wasogezee tu watu?
Kwanza kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikisahau, ni cha msingi sana afu ni cha umuhimu. Unajua kwamba leo mother house wako aliniita nyumbani kwake. Na alichokiongea kasema tabia ya kufanya nyumba yake dangulo hataki. Hicho ndo alichonieleza. Na mbaya zaidi kasema kwamba anasikitika kwamba toka alivyojenga ile nyumba hata siku moja hakuwahi kupelekwa serikali za mitaa kupelekewa malalamiko kuhusu nyumba yake. Lakini tangu alivyowapangisha nyinyi amekuwa ni mtu ambaye anashtakiwa kila kukicha. Na akasema ninyi nikwambie kwamba katika nyumba yake hataki dangulo.
Mtosha kuwa notes. Sasa sawa, yeye kanipangisha mimi, si ndio? Na kama kanipangisha, unajua mtu ukipanga nyumba bwana zake ni ya kwako kwa sababu unalipia, si ndio?
Sure, ndo hivyo hivyo.
Jinsi ya kuishi mtu huwezi kupangiwa. Sasa wewe unaniambia mimi kwa labda asingize msichana huyu kama labda nataka kuoa, nimepata demu kazingua, si niache nachukua mwingine.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa sababu mimi kijana alafu kufanya danguro, hizo adresi anazipata vipi?
Ndio yale niliongea kwamba nyinyi mnafanya siri lakini sio siri. Sasa hivi kila mtu anafahamu. Na mbaya zaidi kwamba unafahamika wewe Kambale ndio unaongoza kuichafua nyumba ya yule mama. Na akakusisitizia akasema hasa ukamwambia huyo Kambale kwa sababu mimi si ndio niliwapeleka pale. Sasa mimi ndio naonekana kwamba naungana na nyinyi, mimi ndio ninahatia.
Nishamuelewa bi mkubwa. Kodi yangu inakaribia kuisha. Kama sio miezi mitatu hivi, itakuwa labda miezi miwili, umeona? Na yule mimi nishazoea kumtangulizia, nampiga kitu cha mwaka.
Ndio maana basi.
Njaa. Nitamuongezea kodi.
Mimi nafikiri nishafikisha ujumbe, mimi sina lawama tena. Kwa hiyo akasema mbadilike, kama mtaki atajua yeye mwenyewe atakachofanya. Sasa sijajua yeye mwenyewe ameamua nini, atajua yeye mwenyewe. Lakini ujumbe nishafikisha.
Karanga hizi bwana.
Ah, mimi
Bwana harusi.
Oya.
situmiaje karanga hizo kuleni nyinyi.
Check.
Bwana. Ulimbo.
Umenasa.
Bwana cha wapi hichi?
Darajani pale.
Unanusa nini?
Cha leo leo?
Ah, unanusa nini?
Ngoja kwanza babu harusi aondoke.
Unazingua mzee wangu.
Haya.
Kwa tunaitana saizi katika viambaza vya watu. Kwema.
Mama, punguza basi sauti. Unalalamika sana jirani yangu. Alafu mimi leo niko peke yangu. Sipati kabisa usingizi.
Samahani lakini unajua nimekutoa kwenye steam. Ila mwambie jamaa apunguze spidi. Si unajua nyumba za kupanga hizi.
Wewe mbona unavyoita chura zako hapa unapiga kelele tuongee? Kila mtu na starehe yake baba, upo eh? Kwanza mimi ninapojisikia raha sauti yangu inatoka tu automatically. Usiku mwema. Kapambane na hali yako. Kenge.
Na vipengele kinoma mwanangu. Sema nini? Simu yako sina credit hiyo?
Na SMS tu mwanangu.
Ah, fresh niazime. Mazingira zima niweke sawa hapa.
Chezesha.
Ah. Oh, mwamala mwanangu umesoma.
Mwamala?
Afu mwanangu kumbe leo upo vizuri mwanangu, afu nashindwa hata kunipanga mwanangu. Tufanye mazingira ya chura mwanangu, mzigo mwanangu hapa. Eh. Simu.
Nani?
Na.
Hebu lete. Hello? Niambie mamangu. Hamna. SMS imeingia, tunataka nikupigie na wewe ndo ukapiga. Asante, nimeiona. Baadaye. Haya, poa basi nitakucheki. Love you. I say.
Oa. Ngoja bwana. Huyu nao huyu wa Timpambe au?
Ulimbo.
Ah, kanasa. Kwa mwanangu umekula timu nzima bwana. Sema nini? Sema kuna kitu mimi nimeshakisoma. Odem kaelewa show. Mpaka anatoa tuzo. Ah, we.
Unajua nini mzee baba?
Eh.
Udemu alikuwa ananishobokea. Nikasema udemu vipi? Baadaye nikahisi udemu kashapoa wasifu wangu. Nikasema ngoja nifanye kweli.
Eh.
Umeona bwana? Nikamwita demu akaja. Sasa nikasema kwa vile kashapewa wasifu, ngoja nifanye kitu. Nikamwita. Akaja. Alipofika tu nikaenda kisima cha chumvi. Nikavuta mpaka kikakauka.
Eh.
Nikaona bado. Ngoja nianze shughuli za kiserikali.
Yeah.
Nikatengeneza barabara za mwendo kasi mpaka jiji likawa safi.
Eh.
Nikasema sasa ngoja nimzirishie kwa mimi ni mkandarasi.
Ndio, ndio.
Baba, nasikia waduli, mimi sikuachi.
Ah ah.
Kama vipi tutuweke zamu na malikia.
Na Malkia zamu.
Nikajiproud kidogo mzee baba.
Eh?
Nikamwambia, si unajua tena mimi. Ndo kawaida yangu kwa rizisha wanawake. Baba, sasa hiyo 50 hiyo.
Eh.
Nilikuwa nimelala hapa. Nikasijisikia nini niko vibaya tu akapiga simu. Nasema huyu vipi ananisumbua? Nikamwambia mimi siko vizuri. Duli tatizo nini? Nikamwambia nadaiwa hela umeme, nadaiwa na maji. Akaambia subiri nakupigia. Subiri nakupigia, mimi nikakata simu nikalala zangu. Wewe umetimba nakupa simu? Matokeo ndo hayo, nashangaa tu. Wakati mimi nilikuwa namtania tu.
Kwa hiyo mwanangu 50, 50 kimasela masela 50.
Oh.
Kabale. Sasa sikiza mskari wangu nikupange. Wewe fanya hivi. Piga chini yote. Alafu mpe namba 1. Ah, usicheke, unajua usicheke. Mimi nakupangilia unajua usicheke, unajua usichukulie poa.
Poa poa. Ah, mimi Kubali mzee wa mipango wewe.
Sasa hapo yenyewe hapa 20 ya kwangu.
Ah, wewe umesema tufanye utaratibu wa chura. Sasa hivi tulikuwa tunalalamika tufanye utaratibu wa chura. Sasa unaleta tamaa hizo.
Basi fresh haina namna sasa pia. Fanya hivyo hii.
Poa poa.
Mama, sisi kama wapangaji wako ujumbe wako tuliupata na tukaupokea vizuri. Lakini mbona tulijirekebisha?
Hamjirekebisha. Kama mngejirekebisha nisingeitwa serikali za mtaa. Nashangaa nyumba yangu mwenyewe ni tese.
Tunakiri kuwa sisi ni wakosefu, lakini tunaomba tupatie nafasi ya mwisho. Tajirekebisha tu mama yetu.
Yaani hamjanishawishi. Hamjanishawishi kwa kitu chochote kile. Mnaongea kama binadamu hapa, lakini mambo yenu yote yako nje huko.
Bi mkubwa. Samahani, na kama wenzangu walivyotangulia kusema, ujumbe tumeupata na tumeufanyia kazi. Lakini hao ni majirani tu. Unajua majirani wakishakuchukia ni ngumu sana kukuelewa. Hata ukatenda jema, wao wanaona tu ni baya. Alafu sasa kwa mfano uliposema hivyo kuwa tuhame ni sawa kwa sababu nyumba ni yako. Lakini haututendei haki kwa sababu sisi ni binadamu, si wanyama. Huwezi tu kuja mara moja tu ukasema hameni tunarudishia kodi muame. Kwa mfano mimi nimebakisha kodi ya miezi miwili. Sasa wapi mimi nitaenda kupata nyumba kwa kodi ya miezi miwili? Inakuwa unatupa kwanza notice, unatupa muda sisi kutafuta nyumba.
Hapa pote hapana nyumba za wapangaji, ni hii yangu tu. Tena hasa wewe, yani wewe shetani mkubwa. Yani wewe na shetani, afadhali shetani kuliko wewe. Kwa Mpalange Sunna. Mafirauni nyinyi wana Isaya ndio mnavyoharibu nyumba yangu hivi eh? Si ndio? Sasa nilichosema nikirudi kukila nitakayempa bahasha yake nisimkute mtu mundani. Wana Isaya nyinyi.
Nielezee mwana.
Mwanangu zake. Nina Mungu sana. Mchongo mzima ni jana nilivyoenda kwa yule demu. Gesti kakodi yeye. Unaona bwana, nimefika fresh, demu huyo hapo. Tumeingia ndani. Huko kunaanza kumchezea demu anambia, twende kwanza tukaoge. Nikaona sio kesi. Ngoja kwanza, sasa unajua mademu wengine bwana.
Ya.
Tukaingia bafuni. Tuko bafuni kule. Akaniambia sisi simu yangu imeingia SMS, akatoka. Nikawa najirushia rushia maji nini namngojea mtoto mzuri nianze mambo yangu huko huko. Ulishaona? Ila anarudi tu hivi, simu yangu ikaita. Nikasema ngoja nikapokee. Kufika ndo Malkia akapiga sasa hapa. Naongea na simu naona kule SMS imeingia, unajua kama zangu, nikasema ngoja ndere.
Kwenye simu yake yani demu.
Nikasema ngoja ndere.
Eh?
Nikachukua simu nachungulia SMS. Washafika wako getini. Wamefika. Nikasema mbona sielewi, ngoja niende kwenye SMS zingine alizotuma yeye. Kufika, si ndo nikasoma mchongo mzima. Yaani ndo nikaelewa picha lote, nikasema oh, oh. Nikaanza kuvaa suruali chap chap. Nikachukua viatu, shati begani, nduki. Ila sana unajua nani anachezesha mchongo wote? Huyu demu, kidemu fulani kile nilikwambia kinaitwa Zao, kilikujaga kanikazia kazia.
Ah. Zau.
Huyo huyo. Nikajua baba, nilivaa suruali faster. Chap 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 chap, nikaona hapa anachelewa, nikashika viatu na shati. Pari.
Wewe. Mwanangu umepona.
Nikasema sasa sio kesi. Ila kesi kubwa hapa. Nataka umpange yule demu. Mimi nakupa namba yake, unamseti fresh. Na akiingia kwenye ulimbo, Fiesta nota kapigwe. Si ya nchi hii.
Mbona kama umekamia sana mwanangu na wewe.
Ah, babu. Wewe demu ukimwangalia alikuwa na wema na mimi. Nataka watu wakunjue marinda.
Waza sikiza mwanangu. Sikiza askari yako. Ili hapo limeisha. Limeisha. Na huyo demu hata vocha buku amalizi. Kwa sababu wewe mwenyewe unanijua vizuri. Hakuna ndege utashaye kuruka kwenye ulimbo.
Kwenye
Hivi sasa. Sio poa. Samahani dakika moja.
Oya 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 buda. Aye sho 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 sho. Aye mwanangu. Ulimbo. Si freshi? Poa poa dakika huo mwanangu. Wewe yani wewe mazingira ile yawe kama kawaida yani kama siku zote. Ah, poa poa. Sasa tuanze basi. Twende.
Sawa. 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 Sawa, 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 sawa. Wewe. Sawa. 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 Ya mimi. Nagwa. Nagwa. Sawa. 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 Sikia.
Ondoka.
Nini? Nini?
Kambale kapita.
Kambale. Kambale ndio nani? Sema! Kambale ndio nani?
Ni mkaka fulani anaishi kwa Mpalange. Kwa Mpalange Sunna. Ndio.
Sheria. Sheria. Go.
Oya mbole.
Kama kama vipi?
Sheria.
Pange.
Unajua Kambale.
Okay, wadogo zetu mkolongo sana kuuliza au bora leta madharau.
Kambale ndo mimi.
Bora sikilize. Wewe mwenyewe ana haja sana kumvalia ndonga na nini kusikiliza kipindi kama vipi tunampandisha, tunamshusha, tunamchekecha. Hamna sema mzigo hiyo.
Poa vipi? Vipi bwana?
Wewe unapoulizwa swali unajibu kwa dharau au si?
Kambale ndo mimi vipi? Kitani chetu, yani hiki kitani chetu afu tunachukulia poa vipi yani? Vipi?
Unanishika. Unanishika, si ndio? Omboy, oya, ananishika. Shika mata. Unanijua mimi vizuri. Tulia, oya. Unajibu dharau mbele yangu mimi. Niangalie kwanza. Unajibu dharau mbele yangu mimi. Unanijua mimi vizuri. Kwenye maisha yako cheki kuiona isura hii. Ulipolala, ulipoamka hujawahi kuniota kwenye maisha yako hata siku moja. Nakuuliza swali hapo unanijibu dharau. Wewe mpaka bali tulia. Wewe. Shika, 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 shika. Sogea huko. Wewe nimekuita mimi hapa. Unabisha? Unabisha? Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Wewe nakwambia kaa chini.
Kaa chini, usimwambie kaa chini, kaa chini.
Kishanta. Wewe unachukulia poa. Nimesemaje? Ukae chini, unatulia. Kishanta wewe. Kwa ndo kambalo unajibu dharau. Unatoa dharau. Tula. Mwache, mwache. Mwache sia. Unabisha. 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 Wewe angalia hapa wote hamna raia mmoja anaweza kusogea na kuongea mimi. Sawa, unasemaje? Wewe mchumba unasemaje? Unasemaje? Omboi, mimi kwenye maisha yangu sio toa giza hata siku moja. Wewe mchumba tu unasemaje? Unasemaje? Na kupiga busu mbele ya machizi unasemaje?
Semi kitu.
Unafuata sheria zangu? Kaa chini. Kaa chini wewe mshamba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kishante. Simama juu. Simama. Machizi wote unatazalao si ndio? Simama, simama. Simama juu. Wewe tulia sasa.
Nasimama basi poa.
Tulia. Mbele ya machizi wote unabisha. Unajua hizi sura ushawahi kuziona kwenye maisha yako. Unatubishia. Kaa chini. Kaa chini wewe mshamba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kishante. Unachukulia poa na tekilizi, si ndio? Pokoe, pokoe mtoto mdogo. Ti sheria, sogea, sogea, sogea huku, nakwambia sogea huku, unasogea huku. Uona tasarau. Uona tasarau. Angalia hii sura. Napongea leo niangalie, naitwa Ngoma Nago bendera chuma, mlingoti chuma. Unasemaje? Naitwa nani?
Bendera chuma.
Wewe mimi si bendera chuma, naitwa Ngoma Nago bendera chuma, mlingoti chuma. Kishanta naitwa nani? Naitwa nani? Sema. Unaleta zao. Kati, kati. Njoo, njoo. Njoo hapa.
Basi faster TM. Ti sheria wewe.
Ah, kwa nyinyi ndio watoto ambao sasa hivi mnakuja mnatuletea sugar guys, ndio? Eh? Nyinyi ndio watoto kwa Mpalange Sunna mnatamba ni mtaani au sio? Wewe.
Sasa unaniambia nini? Wala unanifuta unaniambia nini?
Wewe mchumba nini mnakoma?
Vipi bwana? Wasema unaniambia
Mnakoma. Eti malaya.
wewe vipi mtoto wa kike mzuri tu mchumba mwanangu atukazia sisi? Poa kausha basi.
Sogea. Wewe, mimi mwenzio simpagi mtoto. Sogea.
Poa kausha.
Sogea, sogea hapa, sogea. Simama juu, simama juu. Vua shati, vua shati. Vua shati, vua shati. Vua shati.
Ti sheria, ti sheria wewe.
Shanta nimelete hapa. Shanta mimi kwa simjengi na kwa simjengi. Vua. Vua.
Changamka.
Saula. Wapiga kelele kwa bi harusi yake. Wewe unaolewa na sisi. Wewe hujawahi kuona watu wana sura mbaya kwenye maisha yako. Mimi naitwa Ngoma Nago bendera chuma, mlingoti chuma. Hatua hii. Chekecha. Acha viatu uliambiwa bebe chekecha hivi.
Chekecha basi, ushaambiwa chekecha unachekecha.
Kishanta hapo wewe. Oa sasa tupendaji mazao hata siku moja mazao si hatumendi. Watu wadogo kama nyinyi mnaleta mazao kwa sister sisi. Sisi hata matusi hapa kote. Hamna hata ya moja za kuingilia ugomvi wangu. Mtoto wadogo zangu tulieni kwanza. Sogea huko, kaa mbali kishana. Sogea. Wadogo zangu.
Oya, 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 oya.
Oya, tulipi? Alafu kamwambie bosi wako, bosi kubwa kashachukua mazingira na kila kitu. Chekecha juu.
Poa mwanangu, sikiliza nikwambie. Yule Zaki amepigwa. Amepigwa pale kijiweni. Nakwambiaje? Wamekuja washikaji fulani wameshiba, wana manyama.
Sasa wakati huo anampiga Zaki, ina maana kijiweni palikuwa hakuna washikaji wengine nini?
Mwanangu watu wamejaa shazi wanaangalia, hamna mtu atakayesogea. Jamaa limeenda juu hapo hapo wanne si watatu wale.
Sasa hao jamaa ukiangalia ni wa mitaa gani?
Wangu hawafahamiki, jitu lenyewe limepaa juu. Yaani limeenda hewani. Yaani umesikia? Kijiwe kile unapofahamu pale kwenye chips pia. Pale unapotumaga nikachukue chips pale ukijaga na machuma zako. Hamna mtu aliyesogea. Yaani hamna mtu aliyesogea, hamna mtu aliyejibu. Endapo utakamatwa sita kwa
Poa mwana. Fresh.
Kwa makini nitakuwa nakutafuta.
Asante mwana. Malida.
Mambo vipi? Shemu. Unamjua Ukishanta?
Eh.
Unapoulizwa unajibu faster. Unamjua? Nimesha. Hapa si ndio umetuambia kwa kishantako.
Yule kwa.
Hayupo. Kaelekea huko.
Ah. Ametoka muda? Hayupo.
Wewe unatuchukulia sisi poa.
Hamna basi, unaona pale mlango umefungwa ule pale ule.
Unatuchomesha sisi. Unapozurura na hilo unachukulia sawa, unachukulia poa, au sio? Wewe ubashe mwingine yuko wapi? Alafu mtu wa kike kuishi na mabasha wawili kama haya inakuwa ukame. Ficha. Kishana. Kama unamficha, nikirudi tena hapa narudi kwa jicho lingine. Nimesemaje?
Sura nyingine.
Na wewe simama juu. Simama juu. Wewe mwenyewe kwenye mazingira yako ndio unacho inawezekana kama mtu akekete. Au unasema hivyo hivyo. Chekeche. Poa, tena. Wewe naitwa Ngoma Namba. Bendera chuma, mlingoti chuma. Alafu kwangu haina mfagilie nani. Wewe unamficha huyo kambale. Naondoka. Nikirudi naishi na wewe. Mwenzio kwangu defender kaka ya bichi. Mixer michezo. Alafu ukinipeleka polisi mwenzio kama utakuwa kwenye discharge mimi full. Nikitoka raia na mali zenu angalia mtaani. Kishana. Sisi tutajikuta watu wa lawama, nyinyi mnataka lawama na sisi. Nyinyi mnataka lawama, raia mnataka lawama. Alafu sasa kama wao wameanzisha, sisi tunaishi na nyinyi. Ila mpana sheria. Ongea.
Karibu.
Habari kwa.
Bado haja.
Oya vipi?
Poa.
Kambale yuko wapi?
Bado haja.
Hajarudi. Wewe nani yake?
Dada.
Wewe dada yake. Oya sheria, sheria. Oya utaira, utaira. Uchizi, uchizi.
Piga kelele kwa biharusi yako.
Mwanzo mwisho hapo kati kona. Wewe uchula mimi naishi naye chizi. Sheria
Kabisa hivyo yani.
Afu kibampa. Oya weka tuweke mwanzo mwisho. Majaji. Oya tuweke
Haina shida. Oya, sheria kati. Si sheria wewe. Sheria
Tulia mwali wewe.
Tula tula tula. Tula tula wena. Tula wena.
Sheria. Taira. Sikizia milio, sikizia milio, sikizia milio. Sikizia nini?
Ndio.
Ya.
Oh, wewe.
Sheria, sheria. What? Simama juu pale. Sheria mwanangu.
Mama.
Oh, mama basi. Mbona kama hivyo? Tembea mikono, tembea mikono ndio jinga. Twende twende. Kuwa mpaka basi mwanangu.
Oya. Taarifa sipendi mwambie mchizi wote ndio maana yako bendera chuma mlingoti chuma ndio pilipili alafu sasa hivi tunachekecha. Isi masela naishi na mimi masela.
Ruka mbali. Ulikuwa wapi? Yaani baba ungekuwepo leo wewe hapa ungefanya bochi.
Mfungo bocha.
Umekuja wahuni hapa sio wa nchi hii na wanakutafuta, wana hasira na wewe, sijui hata umefanya nini.
Sawa, wauni mimi mbona washikaji zangu. Na hamna sehemu yote ambayo nimekitibiwa wauni wanaanza kunitafuta.
Yaani wamekuja na mtu hapa, nani yule rafiki yako, nani yule nani, sijui Duli, sijui nani. Wamemkunguta yani migambo kama yote. Yaani wamemkunguta mimi mwenyewe mpaka nikasema watamuua mbele yangu. Na kutafuta kwake sio kihili ile kishari. Wanakutafuta kwa udi na uvumba. Baba ukikamatika wewe, naomba tu tafuta kukimbilia.
Rafiki yangu Zaki.
Zaki ndio.
Okay.
Kama ukipata bwana kizungu nenda naye kwa Mpalange, mi mumeo nimekulusu kandange, mwaka huu wetu lazima tujenge, wasotupenda.
Toka. Oh, na. Afu natoka fast. Sikia. Unasikia? Sikia. Ulikuwa unaongea nini ndani? Ulikuwa unatamba si ndio? Ulikuwa unaongea nini? Mkubwa wewe. Sasa sikia. Sema ulichokuongea.
Kambale.
Wewe ndio bingwa kuteleza. Bingwa ambaye unaishi kwenye tope, au sio? Unaletea ugaegea hadi kwenye familia yangu askari. Wewe unajua uchungu wa mdogo wangu? Wewe unajua mazingira ya mdogo wangu askari? Unaleta dharau. Unaleta dharau yule mdogo wangu, unaleteje dharau mdogo wangu, unaleteje dharau wewe mamboy?
Yeah.
Analeta dharau au sio? Unaleta dharau mamboy. Mamboy. Unajisimama. Ukiwa unaongea na mimi unasimama kama askari mamboy. Angalia macho ujue. Hapo mwenyewe scorpion kukutoboa macho kwangu kawaida. Kawaida.
Huyu mwali wa Kiislamu. Huyu mwali wa Kiislamu.
Mwali kwa Kiislamu.
Huyu mwali wa Kiislamu.
Mwali wa Kiislamu.
Sheria.
Sheria, sheria.
Sheria utaira.
Utaira.
Oi. Oya tunaishi naye.
Oh, wewe tunaishi naye.
Mtoto mdogo sana. Familia yangu ijui wewe. Kambalo hujui mimi naishi vipi? Mimi mwenzio kwanza na mimi sela. Sela wangu. Homeboy sela wangu tu hapa sisi tumetoa mtaani kisela unajua sela wangu. Sela wangu. Mimi sijai kwenda jela hata siku moja juu sema mtoto anipeleka jela hapo mimi sitaki kuishi maisha mabovu.